Biashara za mtandaoni kama forex ni get rich quick scheme, ni scam. Hiyo ndo mentality ambayo watu wengi ikiwemo wazazi, ndugu, jamaa na marafiki na hata sisi wenyewe wakati tunaanza trading tulikuwa nayo. Lakini jinsi muda unavyozidi kwenda, mtu anazidi kupata picha mpya pale ambapo utaamua kufanyia research vitu. Na pia hata mwanzo ilikuwa tunaamini kwamba biashara za mtandaoni kama forex zipo kwa ajili ya wanaume tu. Lakini as time goes, tuna wimbi kubwa la dada zetu wakijihusisha na biashara hii ya forex kuweza kujifunza na kuweza kuwa profitable and consistent traders. Kwenye community meetup iliyopita tulipata fursa ya kupokea experience kwa moja ya dada yetu kutokea kwenye community. Alituelezea vitu vingi sana, namna alivyoingia kwenye hii industry, namna alivyoweza kujifunza kudeal na losses na vitu vingine vingi sana, mpaka kuwa na uwezo wa kuto kupoteza pesa yake kwenye forex, mpaka kuwa na uwezo wa kuto kublow pesa yake kwenye forex. Tunajua forex ni biashara ambayo percentage kubwa wanapoteza pesa zao. Tuweze kuona yeye aliwezaje kufika hapo alipo, na tutajifunza mambo mengi sana kwenye safari hii. Karibu sana.
Okay, good evening. Kwa kweli nimefurahi kuwakuta watu wengi sana. Nilitegemea nitakuta maybe just some few people. This is very exciting. My name is Nkunzi. Kwa tunaoonana kwenye chat and everything, jina langu naitwa Nkunzi. I'm a civil engineer by profession. I no longer do civil engineering, I only do forex, which is cool. Yeah. In 2022 nilimkuta mdogo wangu na rafiki zake mdogo wangu anaitwa Elia na rafiki zake wanaangalia angalia makorokocho pale, nikaambia mtakuja kupata matatizo makubwa sana. Mnafanya nini online? Hayo mascam. Nikaongea, mdogo wangu nimemzidi like 14 years. Kwa hiyo you can imagine I'm like his mother. Nikaongea sana hapa, akaniambia, "Sister, do you know what is forex? Hakuna, anything online is a scam. Anything online is a scam." Akaacha kunijibu akaniacha. Lakini nikaenda kusearch what is forex? Why do I not know? Nikaona this is something. Sasa nikasema kwamba kwa sababu today we have a meetup, I have something to share. I believe this is a big experience with me, ambayo ni kwamba mimi kama mimi I don't have an experience ya kupoteza account. Why? Why do I never lose an account? Even if I try so hard, I can't lose an account. Even if I try so hard, I can't lose, I can't blow an account. That one I know for sure. How do I know for sure? There's so many reasons hiyo kitu inatokea. Cha kwanza ni vitu wanavyoongea huyu jamaa kila siku. Kuna vitu very minor ukivifuatisha, as minor as they seem, you'll never ever blow your account. Not only not be able to blow your account, utapata nafasi ya kujifunza kwa kile unavyoenda, utajifunza kwa zile charts zako na unavyofanya trades zako. Leo nikasema nataka kushare na nyie experience of one of my account. What happened? Imagine with the trading plan of risk to reward 1 to 10, you lose 9 trade first before getting one reward. So you want risk yako ni 1 kwa 10, and then Mungu anakupa zile loss zako 9 up front. Where will your emotion be? How will you feel? 9 losses in a row, 20 losses in a row, 30 losses in a row, 40 losses in a row. Hizi nazo ni break even. Sawa? Imagine you are trading. Unapata loss zako up front, Mungu amekupa hizo 9, chukua kwanza. Hiyo ya 10 unavyo execute, unafikiri utakuwa umekaa sawa? Utakuwa tayari umeshavurugwa. So what is next? What do we do? Hapa ukiangalia hizo trades unazoona, the lot sizes are very very tiny, very very minimal. Kuna kitu kimoja huwa tunaambiwa kwamba once you open a funded account, they have their own rules. Kila siku tunaambiwa they have their own rules. Maybe drawdown ni 10%. Wewe unatoka hapo unakurupuka unasema I'm going to trade 1% per every trade.
You know that is just 10 trades and you're dead. Make your own rules. Ujue uko wapi. Mimi ni beginner, naanza, najitafuta. Kwa nini unafikiria 10 trades utakuwa umetoboa? What if ukapata loss 20? What if ukapata loss 30? What if ukapata loss 40? Yaani unatakiwa hata hiyo account inavyokufa, umekufa kishujaa, trade 100. Okay. Okay. This is one of my account. Eh? Number of trades, 50. Days traded, 30 days. 30 days. Huh? But this account has been alive for almost like 3 months. Not dead. Amri amewahi kuniambia most of the people, they don't keep their accounts that long. It will be dead or extremely low down. Kama mtu aelewe anachokifanya, kama anapata losses. 50 trades, day 30, the account is still alive. Account still breathing, trader still not profitable, emotions unbothered, but the amount of growth with the journey is thrilling. Kwa sababu mpaka umepitisha trade 50, manake hata wewe kuna kitu kwenye akili yako kimeanza kushtuka kwamba what am I doing wrong? Una ukiwa kila wakati una execute hizi trades, you go back, you check, why did I enter here? Why not there? Kwa nini niligeuka hapa na sio hapa? You keep getting something. The point is not winning. Winning is the result of your journey. Give yourself time. You went to college 3 years, 4 years. What do you think you get forex in 1 month? What think is that easy? If it could be that easy, everybody could be a trader. Then it is not. Tunavyoambia kwamba manage your trades, use small lot size, you lose small percentages. Jiangalie. Kuna ile chart anapenda kuipost Amri, anasema 90% winning rate, 20% winning rate, 30% winning rate. You think it's joking? You know your winning rate ni 20%. If you have 30% winning rate, that means wewe tayari una profitable trader. Then if you're not profitable, that means your winning rate is below 30. Anavyoongea, look at the chart, look at 30, work on that. Below, not above. Why are you risking 1% thinking, within 5 trades? No, unaweza ukapiga 20, haujaona kitu. Piga 30, hujaona kitu. It's part of the journey. There's nothing strange hapa. Tumeshaambiwa. Kwa hatutegemei sisi we are special. We have to work our ass. Haya. The brain doesn't feel attacked since the account has incurred losses. It doesn't activate the survival mode of trying to get even with the market as the journey continues. Desperation doesn't get so bold and overwhelm your emotional intelligence. Unapopata losses nyingi sana, lakini zikiwa within your means, your emotional intelligence will be unbothered. Sijui mnanielewa? You will be unbothered. Yani hapa hii haijaandika amounts za hela wala nini. Just let's say you have una account ndogo ya dola 5,000. Naongelea funded, sio ya mtu binafsi. Funded. Kwamba umeamua kufund kwa ajili ya kutumia. Ukitumia lot size ambayo ni ndogo, let's say, let me go to this example here. When you trade 0.25 or 0.3 of your account size, you get small losses in value and percentage. And when you succeed to get one profitable trade of 1 to 10 risk to reward, you get 2.5% of your account or 3% amount of your account respectively. Si ndivyo? Okay. Another important point is you will have to encounter 10 consecutive losses to attain 2.5 or 3 losses of your account. Manake ni mbali sana, ni mbali sana bado. So, for you to lose 10% of your account and hence losing the prop firm account. Sawa, nimetumia namba, una watu wana prop firm zina 8, zina ngapi, nimetumia namba ambayo kidogo ina make sense kwa kila mmoja. Kama unatakiwa ku lose 10% kwa kutumia hii, unahitaji ufanye trade 33 consecutively, zote ziwe loss, ndio hiyo account ife. Trade 33 sio mchezo, kuziona tu sio mchezo. Kama kweli unafuata vigezo vyote, masharti yote na kulingana na time yako, uone zote 33, uingie zote 33, ndio uchome account.
Na ukitumia 0.3 ya account yako, no, I think hii 40 ni ya 2.5. Okay, 40 when trading 0.25 of your account size per trade. 40 trades. 40 trades. Sasa imagine unasema 40 trades. Let's say Mungu akakupa 20 hapo front. Ukapoteza let's say $10. Ukaja ukapata moja ya 21 ikawa ni profit, ukapata 1 to 100. Ndio 10% yake. Ukapata dola 100. That means una trade tena 10 za nyongeza zitakazo kupush. That means kwenye 40 una 50. Ukiendaenda tena ukapata, maana yake unaweza ndio maana nasema kwamba unakufa kishujaa. Unakufa kishujaa kwamba mpaka unafika mwisho. Either hiyo account imechoma lakini wewe umetoka na knowledge kubwa, au hiyo account mpaka inafika mwisho imeanza kureverse, kurudi kwenye faida. Yaani kuna kimoja kinatokea. Lakini sio kuchoma account. Kwamba you're just putting 3 trades, you've burnt the account. What are you doing? You are gambling, you are joking, you are betting. Your risk ratio, wewe unajua kabisa mimi niko kwenye 20, sijafika kwenye 30, I'm not 80, I'm not 90. Na hiyo umeshaambiwa hao ni my expert. Why are you betting? Eh? We don't have to bet. Okay. When you know kwamba sasa ninaona nimesogea, then you ask yourself, are you ready to increase your risk percent? Or are you persuaded by other factors? What are the factors which are telling you to put 0.5? What are the factors which are telling you to put 1? Eh? What are the factors? You want money? This is not any get rich quick scheme. You are in the wrong place. You don't do that. Una shida sana, shida zako sio taratibu wetu wa kutrade. Sio matatizo yetu. The market does not know your problems. Doesn't care, doesn't give a shit. You have to follow the rules. Usifanye kuongeza lot kwa sababu unafikiri una shida. Shida tunazo, shida ziko tu. Lakini what we are going through ni kikubwa. Huko mbele tunakuja kupata hela ambazo ni nyingi. Yaani hiyo sio matatizo. Lakini right now we have to master the skills. While mastering the skills, huna haja ya kuchoma account 5, huna haja ya kuchoma account 10. Huna haja ya kusema nimechoma account 50. It's not a pride. Eh? Ni inaonyesha jinsi gani kwamba huwa husikilizi. That's all. Unaposema nimechoma account 10 kabla ya kufika hapa, that means you don't listen first of all. Cha kwanza ulichoambiwa hujakisikiliza. What makes you think unaenda mbele? You will learn the hard way. Hizo 50 trades utazifanya kwenye account 5. You will learn the hard way and you shall pay the price. Remember, with a big account, the numbers will start look a bit crazy with the same percentage. The same percentage, tuongea account ya 5,000, ukitumia account ya 50,000, kama uliweka loss ya 10, tunategemea ya 100, tunategemea profit itakuwa 1,000. The same unavyozidi kuwa na account kubwa, hizi namba za losses tunazoziona leo kwamba I don't care, napoteza dola 20 tu, si dola 20 tu. Once you have a big account, those numbers are crazy. Hiyo ni dola 2,000, dola ya 20,000. You don't want that. Tunawaza, kuna siku Amri alisema money is psychology. What you think is too much is your psychology. Lakini the same values you'll have here ndizo zitakazo kusaidia hata ukiwa na account kubwa. Once you build the foundation, hiyo discipline huko mbele ndio itakao kufaa wewe kuweza kumanage hata account iwe vipi. Yaani ukubwa wa account sio tatizo, ni discipline ulionayo wewe. Ukisema unataka account ya 500,000 because you just can fund it, if you blow it today, what's the point? There's no point, kwa sababu haikufai hiyo account, you're not ready even to have it. But if you can manage now, hata wakikupa account kubwa vipi, you just calculate IFX, hata usitumie nguvu, IFX calculator, how much is your balance, pair gani, percent ngapi, andika pale. Ikikwambia lot ni 0.3, tembea na 0.3, hakuna maswali. Usibishane na calculator, sio sehemu yako, sababu wewe unataka hii setup hii ni yenyewe. Kwanza watu wameshasema you have view, the same view brother, same view brother. Ah, hii yenyewe. Unaona hii yenyewe hiyo, wote mnaweza mkafa. Sio sisi tu, mentor na sisi, we all die. The market does not care that we've all seen the same view. The calculator said 0.2, 0.01, put that one. Period. Don't argue. That is not your any. Deduce the amount of decisions you make. Amount ya decision unayofanya kwenye lot size, leave it to the calculator.
My risk to reward is 0.3, use 0.3. The calculator is telling you that, don't argue. Weka hiyo hiyo, acha iende. Unatamani au niongeze. Kuna wale wana tabia ya kubonyeza market execution imeondoka hiyo, ikirudi you will sweat. You will think, should I close it here now or what? Anakuja mtu kwenye group anasema, I think that is going to go a bit higher. Just have your rules, follow that rule. The calculator is there for us. Let's use it to advantage. Let's not, there are things we shouldn't just argue on them. It is good for us. Move with your growth. Stay in the game. We don't have room for messing with our emotions. Protect your mind at all costs. Forex is all about emotions, it's all about our mind. Protect your mind at all cost, at all cost, no matter what. If it is within your power, do it. Hizi emotions za kwamba forex nimepigwa dola 100 leo, kwa hiyo naanza upya, it's unnecessary. Kwanza unavyojiumiza, unashindwa hata kuexecute the next trade. If this is your career path you want to change, or you are in it, umeacha shule, sijui umefanya nini, protect your mind, protect your mind at all cost. Sio miguu yako, kimbia, you are so fit, umefanya mazoezi, we don't care. Protect your mind at all costs. Na move with your growth. Unaona unavyokuwa, then move accordingly. Sogea mbele. Yani tutafika, lakini sio kwa kuforce. Hakuna kuforce. Okay. Mastering the skills of taking losses. There's more to taking losses than meet the eye. The brain was not built for trading. The brain was not built for trading. The brain was not built for trading. It's hard emotional lifting to accept the probability of losing, the uncertainty of the forex market without awakening the survival mode. Yani, we feel like we want to do something to survive. Like we can do something in our power to survive, not following the rules, not following the plan. This human nature. While trading is not asking us to do that. Just follow the rules and leave everything laying there. Bas. Rework your mind, brain to understand the threat is not physical, so that you don't react to past losses, to attack. Actually, do nothing to get the money back. Just do nothing, nothing. You've lost $100, you've lost $20. Just do nothing to get that $20 back. Keep moving. The next trade has nothing to do with your previous loss. Am I clear? The previous loss has nothing to do with your next trade. You don't trade the next one kwamba I have lost so much, I think now it's time I put that one standard lot. No, no. This new trade has nothing to do with the previous trade. Just do nothing. You've lost it, we move, we roll, we go forward. Umelose trade ya kwanza, ya pili, tumesema tunapoteza ngapi? 20, 30, 40. You move. The 20 trades, they have nothing to do with the next trade. What you do in the next trade is solely based on what you see at that moment. Treat it like, yani haihusiani na kitu. It didn't do anything to cause you lose the money, and it is not guaranteed that it will make you get the money. We all understand the uncertainties of forex. Wewe uko una buy, kuna watu wanataka kusell, hatujui volatility itaelekea wapi. There's so many things which cause the market to move. Kwa hiyo sisi tu community yetu hapa hatuwezi kuambiana kwamba we all do the selling. Hujui kama kuna mtu anaenda kubuy. Tumekubaliana tu sell, tumediscuss Zoom call, kuna mtu bado anabuy, mwingine anasell. Sasa imagine, can you influence the whole world? You can't. Because we can't, we understand the uncertainties and then we live accordingly. We do nothing. What has happened has happened. Use IntelligenceFx resources to level up the game. Use the app. Niliwahi kumwambia mentor kwamba ile course nimesoma zaidi ya mara 4. Nimeisoma to the extent mpaka akiongea neno amekosea, naweza nikamwambia sehemu fulani ulisema hivi, dakika fulani, sekunde fulani. Uongo? Yaani nimeirudia, yaani sijui niseme kwamba mimi ni msongolisti, labda niseme. Kwa sababu hata chuo nilitoka na first class ya 4.5, msongolisti. Kwa hiyo Kwa hiyo hiyo kozi yetu nimeirudia, like sio narudia specific tu, naanza mwanzo nafika, najiamulia tu after 3 months hii ngoja tena nirudie tena, naanza mwanzo mpaka mwisho tena, naanza mwanzo mpaka mwisho, naamua hii trend trading hii, ngoja nichukue na karatasi nichore. Tumia the reason ameiweka pale na alishatuambia is because on our own time we are able to go back, revisit and study. Just because you heard it once does not mean it is still in your head. Go back and read it. This is your career, this is your life. How many things are we reading? How many times are we wasting time on other resources? Waste your time there. Yani ile course iwe kama wewe ukiambiwa uongee unaweza ukarecite. Sijui mnanielewa? Yani unaweza ukarecite. Yani mpaka ukilala hivi sauti ya amri unaisikia yani. Unaisikia. Anavyosema, even if your English is bad, just keep saying something. Use people. The community is huge. The main reason you have a community is so that we can help each other. You feel like you're uncomfortable to share there or something. Mvute mmoja pembeni, muulize swali lako, muombe mfanye Zoom call ya kwenu. Anatu encourage mara nyingi, but most of us we don't do that. Tuko wengi, lakini unajua labda okay, Mkunzi yuko full time na forex. Muda wote utaka Zoom call yupo. Utaka tujadili, tuambiane tunavyochanganyikiwa, just to talk yupo. Mimi nina changamoto hii, tupigiane simu tuambiane kwamba kwambia hata mimi hapo nina shida. Sasa tufanyeje? Tumpigie Waija. Waija una muda? Haya hebu tukuunge kwenye Zoom hapa tupoteze muda. Yani use people, use people. It is overwhelming. Yani like you are alone at home. You have nobody to talk to, you feel emotionally drained or something. It has been so long, you don't see progress. Call people, call people. We are all here. We have decided to support each other kwa sababu we found that outside there, sisi ni outcast. Tukikutana hapa, ndo tunaona kwamba ukija kwenye community unajisikia kwamba oh, this is life. I'm feeling good. Now use people, create friends among the community. Unaweza ukawa you've been in the community for years but you don't have even a friend which you can chat, you can share, you can do it. Try to, what's when you have like-minded people, it feels much better. And then YouTube is trying to post mostly nowadays, good for us. We can see every time we have something to check up on. Enjoy YouTube. There's a lot of resources to make us go high. Okay, read books. There's this book called The Psychology of Money. I think it is you. I don't know who. I don't suggest pia kwenye group. That is when I read this book. This book is a must read. If you haven't read, nenda kwenye IFX, I think resources. Yes, kiko pale. Chukua pale. Kama hujasoma hichi kitabu, kasome. Kasome. The Art of Thinking Clearly by Rolf Dobelli. These are the kind of books I would insist watu msome. Maybe kama kuna mtu mwingine ana kitabu kingine ambacho nafikiri ni kizuri sana kinatufaa. The Disciplined Trader, yeah, sure. Kingine Atomic Habits. Umesema kitabu gani? Subtle Art of Not Giving a Fuck. Nimekisoma. Yeah, that one is very helpful kwa sababu when people they are thinking forex is crazy, now you read that, you don't give a fuck, keep moving. Yeah, okay. Most of all, give your all. Ask yourself, what if I give it the best shot? What if you put your all once katika maisha yako, you give this thing your all? What will happen to you? What life will you live? What your parents will live? Ndugu zako nani? Maana this is a big change. What if you give it your all? What will happen? If you think always utapata majibu. And ask yourself, am I giving it my all? What if I give it my all? What is in conflict is the belief that you can control outcome, win your money back, and the reality that control over outcome is an illusion that is dangerous in maintaining an effective trading mind. There's nothing we can control. Let's leave that illusion out and continue. Okay?
And this is my last trade. Control your trading losses and you are set for success. Work on the candle every day. Slowly you reach there. Thank you.